Mtoto hip hop nchini Tanzania ambaye alikuwa kimya katika game, Ramadhan Abdallah aka Drone Machine Gun, amerudi tena katika kishindo baada ya ukimya wa muda mrefu. Don tena ametoa nyimbo kama vile Hip Hop Survivor, Milango Inafunguka. Ameongea na E-Newz kuhusu mipango yake ya kushirikisha wasanii nyota katika projekti zake mpya za muziki na amefunguka kuhusu chimbuko la jina lake hilo la Drone.
Drone ina maana mbili, ila maana kubwa ni aina fulani ya nyuki wa kiume. Maana ya pili ni silaha fulani ambazo Amerika huwa wanaangamiziaga watu wote duniani. Zamani yani nilipokuwa nikifanya mziki kule Kenya, kwa hiyo watu walivyokuwa jinsi gani ninavyo flow na nini vitu kama hivyo, wakaniambia mimi I flow like a drone. Nimeshatoa video tatu ambazo zimetangulia, mbili ambazo zimetangulia. Moja ya kwanza ilikuwa inaitwa Hip Hop Survivor, ya pili inaitwa Milango Inafunguka. Ilifanya vizuri sana East Africa na and all there. Umeona bwana? So ni hivyo yani. Now na video mpya inaitwa Serious Music. I hope it's going to make it. The album is ready na kuna kampuni fulani ambayo nafanya nayo makubaliano, niko kwenye meza na wao. Sifikirii sana kwenda kwa Muhindi na nafikiria kufanya mziki tofauti, yani nafikiria kutafuta watu wa kusambaza tofauti na kwa Muhindi.
Hey, hey. This is serious music.
Msanii Redsan nchini Kenya ameshtusha wengi wa mashabiki wake hasa baada ya kuweka wazi kuwa aliwahi kufuatwa na jarida moja la masuala ya kujenga miili na kupewa dili la mapesa mengi ili kupiga picha za utupu kwa ajili ya matoleo yake. Msanii huyu amesema kuwa licha ya kuwa aliahidiwa maburungutu ya pesa, alishindwa kukubaliana na dili hili kutokana na ukweli kwamba hiyo haikuwa aina ya maisha yake. Redsan pia anazungumziwa sana na watu kutokana na kitendo chake cha kufunga ndoa ya siri mapema mwaka huu na mwanadada anayefahamika kama Vivers, ambaye wengi wanaamini kuwa ametumia njia za ushirikina kumpumbaza msanii huyu. Sasa nyie nahusu nini? Mapenzi ya watu msiingilie. Mwanamuziki kutoka lebo ya Leon Island ya nchini Uganda, Hamidu Sekibale maarufu kama Papa Cindy, amewacha watu midomo wazi huko UK baada ya kujaribu kusimamisha basi kubwa la abiria huko London kama vile wabongo na tunavyozifanyia daladala. Msanii huyu ambaye ana kolabo ya ukweli na nyota Jose Chameleone hakuwa amejishtukia kama yupo nchi za watu. Kwa upande wake alishangazwa kuona kuwa basi hili alisimami hadi aliposhtuka kuwa anatakiwa kwenda kusubiria kituoni. Papa Cindy ni msanii ambaye aliibukia katika moja ya video maarufu za msanii Chameleone na watu walimsoma zaidi baada ya kurekodi kazi ambayo ilikamata chati mbalimbali akimshirikisha Chameleone mwenyewe. Mkorea PSY ambaye amejizolea umaarufu mkubwa duniani kwa wimbo wake wa Gangnam Style ambao video yake imekuwa gumzo duniani kote, kwa sasa yupo katika mchakato wa kuandika wimbo wake wa pili ambao utakuwa katika lugha ya Kiingereza. PSY amesema kuwa ameanza kuandika wimbo huu wiki hii na tayari ameshakiri kuwa kazi hii ni ngumu sana kwake, hasa akifikiria kutoa kazi ambayo itaweza kuifunika Gangnam Style kijasho kinamtoka. Msanii huyu ambaye video yake kwa sasa imeshatazamwa mara milioni 350 na zaidi katika mtandao wa YouTube kwa sasa, amesema kuwa tatizo jingine pia kwake ni kwamba video yake imekuwa maarufu kumshinda yeye mwenyewe. Kazi kwako.
Drone professional, drone original, drone international. I make it rain El Nino. Mzuka anasema yes, Mieyusho anasema no. Leo amenipanga nicheze na wafunga kwa kisigino. Yo, what's up? It's your boy Drone Machine Gun all over East Africa, and you're watching EastAfricaTV, especially Dominic Nyalifa, E-Newz baby. Hala.
Yeah, kila siku ni burudani, burudani ambayo ni sehemu ya maisha kama kawaida. Ni Dominic Nyalifa, DOMINICNYLFA. Chezea Nyalifa. Alright, basi katika alafa vyetu hapo kuna mkono mmoja mshikaji si ni nani? Anyway, anasema big up Channel 5 for 10 years. It's me Mfugale Isaac pande za Rock City. Yeah man, wakilisha sana kwa Mwanza. Na kuna mashosti hapo amependeza sana jamani, imependeza kina dada. Okay, wanasema ni high five. Mimi ni Rukia nilotinga scarf. Niko pamoja na Sister Violet na Sister Yolanda pande za Mbagala. Wote kwa pamoja tunasema hala five, tunapenda wote. Na sisi tunapenda sana kwa Mbagala. Hey, Diamond anajua. Na kuna brother mwingine hapa anasema Mbai Malaki from Amani Zanzibar, na pale Masela wote Msasani pamoja na best wangu Arafa pamoja na Nyalifa wa E-Newz. Hala. Eh bana, asante sana brother, big up sana mshikaji wangu. Na katika video hala 5 yetu kuna Danny Beat and Tony Beat. Yeah, wanakama kama kawaida katika video hala 5 yetu. Yeah, check them out brothers.
Yeah, Dani Kiduku hapa pale kati kutoka Dodoma Dom City, yani tunaangalia Channel 5.
Ya uko na Tony Boy toka Kigamboni aka niko Dodoma now na cheki E-Newz harap Mapipo zangu wote wa Dodoma, Mindes Family.
Yeah, hala 5.
Hala 5.
E-Newz imeletwa kwenu.